Mtazamaji, tazama mama huyu aliyefura tumbo kwa muda wa miaka 10. Wachawi na waganga walimroga, tumbo likafura kama la mtu aliye mjamzito. Akaenda kwa waganga
Na umeenda kwa waganga
Nimeenda kwa waganga,
ili kutafuta jibu la shida hili,
na umeenda kwa
nimeenda hospitali Mbagathi, Mama Lucy, St.
lakini hakufanikiwa. Akazunguka kwa hospitali tofauti hapa nchini kufanyiwa scanning
Tumeitisha barua za Mbagathi utatuletea.
Nilitupa juu ya
bila kupata mafanikio yoyote. Ikawa sehemu anakoishi watu wanamshangaa huyu mama ni mjamzito na hajifungui. Wakati mwingine wanasema ameafya mimba, jambo
Wakati mpaka nikajidharau.
Hana mimba, huko ana mimba,
ambalo alikompa amani maishani mwake.
Sina mimba, lakini kivaa nguo tumbo inachomoka.
Ikawa pia kuna nguo angeweza
ukazipeana zote.
Mimi nilipeana manguo, nilipeana zote.
kuvaa ikambidi kupeana. Tumbo likafura zaidi, likawa uchungu zaidi, akaogopa litapasuka. Mama mmoja mshirika wa kanisa letu Jesus Liberty Church akamwalika kuja kanisani. Mama huyu kwa imani sana kwamba Mungu atamponya akafika kanisani mwetu Jesus Liberty Church. Tazama mtumishi wa Mungu Apostle Jonas the Great akimwombea mama huyu aliyekuwa amejawa na uchungu sana upande mmoja wa mwili wake na tumbo. Mtumishi wa Mungu akamulisha madhabahu yote yaliyokuwa kwa mwili wake kutoweka na kuyabariki maji kwa jina la Yesu Kristo na kumpa kuyanywa. Mama huyu kwa uchungu sana akalia akiona mauti tu mbele yake. Mtumishi wa Mungu Nabii Jonas akamwambia hata kufa bali ataishi. Jeneza na ng'ombe iliyozikwa kwa ajili yako na ya familia yenu Bwana ataiondoa. Dr. Jonas akaamrisha hiyo tumbo kurudi nyuma na kuwa tumbo ya kawaida. Tazama alivyokimbia na mtumishi wa Mungu baada ya maombi. Baada ya siku 2 akaona upande mmoja wa tumbo lake chunuzi, yaani boil, imefura kidogo. Akaona usaha unatoka kwenye tumbo lake ambao ungejaa kwenye karai mbili, usaha uliotoka usiku kucha. Siku iliyofuata akampigia mtumishi wa Mungu simu kumweleza yaliyotokea. Nabii wa Mungu Apostle Jonas the Great akamwombea kwenye lile tumbo, kukatoka uzi uliofanana kamba ya kiatu na kumweleza kufika hospitali iliyokuwa karibu. Daktari akamtoa kamba iliyotosha mita 15. Akahisi mwili wake umekuwa mwepesi. Jumapili iliyofuata alikuja kanisani na furaha kuwa Mungu aliyemponya. Mwili ukawa mwepesi, anaweza kuvaa nguo angevaa kabla ya kukutana na mtumishi wa Mungu Nabii Mtume Jonas. Hakika Mungu anaponya. Jina la Bwana lipewe sifa.
Mami, nilikuambia Sunday, si ndio? Hapa hapa tu ulikuwa umeanguka pale na Roho wa Bwana. I saw her on Sunday. Amen. This sister tumbo lake lilikuwa limefura. Is it true?
Ni kweli, ni kweli.
Si ni ukweli? Ilianza lini? Ilianza lini?
Kitambo.
Kitambo. Inauma kutoka wapi?
Huku huku kote hivi.
Inauma kutoka wapi? Inauma yote. Hebu sema kwa jina la Yesu.
Na mtoto wangu masikini.
Hebu sema kwa jina la Bwana Yesu. Hebu sema wachawi hamtapewa haki yenu. Hebu rudia tena, sema wachawi hamtapewa haki yenu. Tumbo inauma sana. Huyu sio mtoto yuko ndani. Sio mtoto yuko ndani. Nguvu za Bwana siko mahali hapa katika jina la Yesu. Mwili wako utarudi wako. Mchawi aliyechukua viungo vya mwili wako anaziachilia in the name of Jesus. Tumbo ndio ile na shida. Out! You evil demon, you demon gods, get out in the name of Jesus. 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 You demon God, get out. Loose, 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 loose. Get out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Fungua yeye. Naamrisha evil spirit, evil demon, evil demon God, and every evil God, I destroy your altars right now. Naamrisha madhabahu zako sasa kwa jina la Yesu mwana wa Mungu, Yesu aliyekufa na akafufuka. The power is in you. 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 Out, sema fire. Sema kila magonjwa ya kishetani, maumivu Mahangaiko, mateso, maonefu ya kichawi imwachilie leo, imwachilie leo. Kunywa haya maji upone, kunywa upone kwa jina la Yesu, kunywa upone. Give glory Jesus, kunywa upone. Hilo tumbo nasema linauma linapona kwa jina la Yesu. Hilo tumbo nasema linauma linapona. Wachawi walikubebesha manjini, inaisha. Inaenda, inaenda, inaenda. Usijihurumie, inaenda. Oh, you are not going to die. You are living. Utaishi, hautakufa. Hautakufa. Na kuhesabia maji.
Wangu ndiye ananiangalia, kuna mtu mwingine.
Hakuna mtu mwingine. You are going nowhere. You are going nowhere. You are going nowhere. You are going nowhere. Come here. Hautakufa. Mami, hebu tuambie ni nini ilitokea baadaye?
Vile tulitoka kanisa Sunday,
Ndio, tumbo lenyewe lilikuwa ngumu.
Tumbo ilikuwa ngumu sana.
Lilikuwa limefura.
Sana sana sana.
Ile mbaya mbovu.
Sana sana.
Lilikuwa limefura kwa eh? Lilikuwa limefura muda gani?
Wiki moja, lakini imefura zaidi ya miaka 10.
Ilikuwa imeanza Ambako kanangu.
Imefura.
Ulienda hospitali?
Nimeenda hospitali nyingi sana. Ile furaha niko nayo.
Ile furaha uko nayo?
Niko na furaha kubwa sana.
Uko na furaha sana.
Niko na furaha kubwa sana.
Tumbo liko flat. Zaidi ya miaka 10. Unenete huo, is it true?
Zaidi ya miaka 10.
Na umeenda kwa wanganga?
Nimeenda kwa waganga.
Na umeenda kwa
Nimeenda hospitali Mbagathi, Mama Lucy, St. Mary.
Tukiitisha barua za Mbagathi utatuletea?
Nilitupa juu ya uchungu, lakini hizo result niko nazo.
Result uko nazo? So tukikwambia leta results ambayo iliandikiwa Mbagathi utatuletea.
Hata Embu nilienda.
Hata wapi?
Embu.
Na uko na result ambazo ulienda hiyo hospitali?
Zingine hizi za kupigwa picha, CT scan.
Za kupigwa picha uko nazo?
Nilitupa.
Au ulitupanga?
Lakini kuna ingine kazi yangu aliniambia bado ako nayo Embu.
Kazini yako akakwambia bado ako na hiyo barua? Embu.
Nikienda huko nitaileta.
Ukienda huko unaweza kutuonyesha?
Nitaileta.
Kwa hivyo ni kitu ya kweli.
Nilimwambia asitupe.
Umeenda Mbagathi?
Nilienda Mbagathi, Mama Lucy.
Mama Lucy Majina yako huko ipo ukitibiwa.
na St. Mary's. Iko huko.
Na faili yako iko. Na hata kwa kompyuta tukienda na kitambulisho tutaona jina yako. Ukiwa unatibiwa. Hapo pigia Bwana Yesu makofi kwanza. Liko flat. Liko flat hili tumbo. Tuambie ni nini lilitokea baada ya maombi ya Jumapili?
Sasa hiyo kitu ilikuwa haiumi.
Tumbo lilikuwa haiumi ama?
Ilikuwa haiumi hiyo miaka 10.
Ndio, lakini
natembea tu, mimi nafanya kazi zangu kama kawaida.
Lakini imefura.
Lakini tumbo ni kubwa. Watu huko kwenye naishi wanasemanga niko na mimba kidogo kidogo, ila rudi chini nimetoa. Wakaongea wakaongea mpaka wakachoka.
Mtoto azaliwi.
Mtoto azaliwi. Sasa last week but one.
Ndio.
Wacha tumbo ifule.
Ndio.
Ilifura nikakuwa uchungu.
Ukaanza kuona litapasuka.
Ili karibu ipasuke tu ni Mungu. Haki ni Mungu basi, kupitia maombi yako haki nimeona Mungu. Mama Encho akaniambia tukuje church.
Mama Encho. Mama Encho mwenye najua tu.
Mwenye najua tu. Kula wiki moja nikaona tumbo itapasuka. Nilishika imani hivi na mikono mbili.
Ukaishika.
Na nikakuja nikakaa pale. Na nikaona hizi miti. Nikasema kama ule mtu alipona, hata mimi leo nitapona.
Unaona ile miti ile? Kama huyo mtu alipona, na mimi leo nitapona.
Kama
Piga Yesu makofi.
Sasa kwenda nyumbani, nikakaa Monday, Tuesday, Wednesday nilikuwa nabadilisha mtoto wangu shule.
Ndio. Ndio.
Nikampeleka juu ni shule mpya.
Ndio.
Vile tulienda nilikuwa nimevaa dress.
Ndio.
Kurudi nikatoa hiyo dress, nikapata tumbo imefura saiti mbili. Moja Si saiti mbili, saiti moja.
Limefura saiti mbili. Ndio.
Alafu kuna kathundo.
Kuna
inakaa boil.
Kanakaa kamboili sasa. Kiswahili inaitwa chunuzi. Kuna kapimbo. Alafu
sasa nikasema ngai, sasa hii ni nini?
Ndio kifo.
Hii tumbo itapasuka.
You know this is good. Hallelujah. So
sasa nikatoka hapo nikaenda kwa Mama Hencho. Nikamwambia, "Mama Hencho, sasa hii tumbo imefura hivi sasa tutafanya aje?" Sasa hiyo jioni Wednesday nikaenda nikachukua kabenji zangu nikachemusha, nikaweka kwa bakuli, nikaweka mtoto, nikamwambia enda ununue chapati ukuje ukule.
Na mimi kabenji yangu ikachukua nikakula nikakunywa painkiller.
Ndio.
Sasa kuamka hivi, mtoto akaniuliza, "Mama, na hii ni nini kwa nguo?"
Aha.
Kuangalia ile kitu imetomboka.
Ehe.
Usawa inatoka putu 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 putu.
Kinatoka putu putu.
Nikasimama tu hivi. Ikatoka ikatoka ili Yenyewe tu inatoka.
Yaani umesimama lenyewe linatoka tu. Na likitoka tumbo laendelea kurudi nyuma. Ama tumbo bado liko
Tumbo bado si ndio kwanza sasa, ndio Maila sikatoka, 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 sikatoka.
Hiyo ni kwanza sasa. Ndio.
Kaa nimesimama tu hivi.
Kwani kingejaa chupa?
Eh?
Kilitoka sana, kingejaa kwa chupa ama
Kai karibu mbesheni mbili.
We. Yesu mwathani.
Ilitoka hiyo Wednesday usiku, usiku yote, asubuhi Thursday, asubuhi Thursday yote ikatoka.
Yesu.
Sasa hiyo siku ndio tulikuwa tunaongea na wewe,
Tumeongea sasa kwa simu sasa, tukaanza communicate. I remember.
Tukaanza kucommunicate na wewe. Fanya hii, ni eka maji, eka chumvi, kunywa, tuombe nini.
Fanya hivi, twende kasi. Ah, there is a greater physician, there is a greater doctor.
Mama mwingine akakuja. Akaniambia wacha niweke maji nikufinye tumbo. Nikamwambia eka, akaeka, akaeka chumvi.
Ndio.
Akanifinya tumbo. Sasa hii nafanya ni kama mtu anajifungua. Inatoka, inatoka. Uzi sasa ikachomoka.
Unji sasa.
Uzi.
Yesu mwana wa Mungu.
Ikachomoka kwa ako hiyo shimo.
Unji sasa ikatoka.
Uzi, uzi.
Oh, uzi. Kamba. Likatoka.
Likatoka.
Yesu.
Vile litoka tukaendelea tu kufinya.
Kamba lilitoshana anje uzi ule ulitoshana namna gani?
Kidogo tu.
Kidogo tu, lakini ni uzi.
Ni uzi.
Ukatoka.
Tukaiona. Tukaendelea tu kufinya, kanifinya, kanifinya na mimi nasukuma, yani kama mtu anajifungua.
Ndio.
Ile uzi ikatoka.
Ndio.
Tukakaka tukaendelea tena kufinya. Tena uzi ingine ikachomoka.
Uzi ingine ikatoka.
Inakaa Inakaa kamba ya kiatu.
Ndio. Hey. Hey.
Ikachomoka.
Hey.
Sasa hata niko na hizo picha kwa simu.
Leta tuone. Hebu nikuulize, inatokea kwa kitovu?
Sasa ndio hii.
Inatokea wapi? Kwa kitovu?
Kando Hapa juu.
Kando ya kitovu. Sasa hii yote iko hapa, yote hii inafanana ungali ungali, ndio hiyo.
Hiyo Nachukua nguo naekelea hivi na njaa.
Serious. Angalia, just check it. Unaona? Unaona hapo? Unaona? Tumbo nalikumbuka Jumapili tulipoomba. Kama unasikianga vitu kwa roho usikuje. Kuja uone. Kuja uone, ndio hiyo. Unakaona kauzi? Unakaona kwa kauzi hapo? Unaona vile ilivyo? Yesu, angalia mwenzako mwambie you will receive your miracle in the name of Jesus.
Sasa simekaa hivi.
Ndio.
Huyo mama akaendelea kunifinya.
Ndio.
Kunifinya.
Ndio.
Ikafika mahali kakataa.
Yaani kimetopokea kando, hata sio kwa kitofu.
Ni hapo tu mahali tu uvimbe ilikuwa.
Pale uvimbe ulikuwa.
Pale uvimbe ulikuwa Ikatombokea hapo.
Ikatopokea hapo.
Na
Operation ya malaika.
Sasa tukaomba na wewe, ukaniambia niende OC.
Ndio.
Ukaniambia vile unaniambia niende OC, nikamwambia hospitali nitaenda.
Ndio.
Basi sasa hiyo sina pesa, niko na shilingi 5.
Kwa mfuko.
Lakini hiyo siku nilienda OC na nilienda na pesa.
Hiyo siku kaenda OC.
Hiyo siku nilienda hospitali Na nikakuwa na pesa, sijui zilitoka wapi.
na ulikuwa na pesa. Listen.
Sasa huyu mama wa mwisho nilimuita, akaenda kwa plot yao akaambia mama mwingine.
Ndio.
Mama mwingine ni mzuri, ni mzuri.
Ulienda hospitali gani?
Hata ni kliniki tu nilienda. Huyo daktari ako hapo kwetu, mimi naishi Dandora Phase 1.
Oh.
Ako ameweka kliniki hapo wa Mwalis.
Ukaenda tu hapo.
Na anafanya kazi Kenyatta.
Ndio.
Tukampigia simu.
Ndio.
Akasema niende nipigwe picha.
Ndio.
Akikuja. Nikaingia, basi nani daktari akaangalia, akaniambia hii itatoka.
Ndio.
Nikasema ni sawa, mimi nimeshika hivi imani, nasema Mungu nisaidie.
Kwa mikono yote mbili.
Mungu, hii kitu itatoka leo na leo itatoka na sifanyiwi operation.
Ndio.
Mimi sitaki operation ya pili. Nikalala hapo.
Oh.
Daktari akaanza.
Ndio.
Anafuta.
Sasa ni nini inafutwa sasa?
Hii uzi umeona sasa.
Uzi sasa inafurutwa. Imetokea kale kashimo tu. Twende kazi.
Anaweka nini ka spray kengine, kuna spray ilikuwa na spray.
Ndio.
Anaendelea kufuta. Ikikwama ana spray.
Inafutwa.
Ikikwama ana spray anafuta. Ikikwama ana spray. Tukaendelea hivyo, tukaendelea hivyo.
Ninasikia kama inafutwa kwangu.
Wenye nimekuja nao, kuna mmoja kwa hapo witness amesema yeye atoki hapo.
Ndio. Aone.
Anataka aone. Wengine wanakuja wananiangalia wanatoroka. Nawaambia niko, mwana nichungulia kama nimekufa hapa niko.
Unasema niko.
Nawaambia niko, wache kuchungulia ukiongopa, mi niko.
Ndio. Jumapili kama ulisikia tulifunga roho inaitwa mauti na kuzimu. You remember that? Tulisema mauti na kuzimu, na zilikuwa tatu, nilifunga tatu. Nilisema mauti na kuzimu hamuna nafasi tena. They know me, I know them. Piga Yesu makofi. Piga Yesu makofi. Twende kazi. Halafu ikakuaje?
Sasa daktari akafuta, akafuta, akafuta. Nakumbuka walipiga simu mtoto akachukua.
Ndio.
Akamwambia mama makosi. Maombi hapo basi, nimejaa maombi, nimenyamaza, lakini nasikia uchungu. Na vumilia, nasikia uchungu, lakini kitu bado inatoka.
Leo lazima kitoke.
Ni lazima, nilisema ni lazima.
Kwa jina la Yesu.
Mungu hakuniaibisha.
Kimekaa miaka 10.
Nimekaa miaka 10 kwa tumbo.
Lazima kitoke leo.
Lazima kitoke.
Umeshika imani na mikono mbili.
Bwana.
Maombi yamejaa kama mvua. Twende kazi.
Haki.
Kinatoka.
Daktari akaendelea kutoa. Alitoa kitu ilitoka, pasta, nilistuka.
Mita ngapi?
Kai karibu 15 meters. Kai.
Mtoto ameniletea iko hapa.
Oh, sawa, sawa.
Mrefu. Wangapi wanaweza kuiona?
Mrefu sana.
Unaweza kuiona? Unaweza kuona hiyo? Hebu sema power. Hebu sema dangerous. Hebu sema tena power. Hebu sema dangerous. Sasa ikatoka.
Kapiga hizi.
Sasa ilipotoka ulijisikia namna gani kwa mwili wako na kwa tumbo yako?
Nilisikia
Alisikia Alafu uliposikia ngoja, ulisikia ulikuwa umebebana.
Kitu yani nilikuwa nimebeba kitu. Nilikuwa nimebeba. Haki, nilikuwa nimebeba haki. Nilisikia yani nimekuwa mrahisi.
Sasa unasikia uko mwepesi yani.
Niko mwepesi.
Uko sawa?
Kabisa pastor. Nilipeana nguo zangu zote.
Ulipeana nguo?
Nilipeana manguo.
Kwa nini?
Navaa nguo tumbo inakaa hivi. Mpaka najidharau.
Inakuwa yani ukivaa nguo inakaa kama una mimba.
Na mimi sina tumbo. Sasa
Unapeana hizo. Yeye hana tumbo.
yani ilifika wakati mpaka najidharau.
Yaani maana yake yeye hana mimba, huku ana mimba.
Sina mimba lakini kivaa nguo tumbo inachomoka.
Ukazipeana zote.
Mimi nilipeana manguo, nilipeana zote. Yenye naona tu navaa tumbo inachomoka.
Unaipeana.
Napeana.
Yesu. Is it true?
Haya. Kai.
Na zile nguo sasa haungefaa. Ni moja ni hii ambayo umeivaa leo. Zile ambazo ungefaa. Moja ni hii.
Hii ya juu singevaa.
Oh, hiyo ni ya juzi hii. Lakini kuna zile unga zilifaa.
Singevaa.
Hiyo ungeifaa?
Hii ya juu singevaa.
Hii. Ungefaa hiyo blouse, yani koti yake ungeifaa.
Singeivaa.
Ungefaa skati lakini ya juu ungefaa.
Si, ya juu singevaa.
Tell me the truth. Niambie ukweli, eh? Hii nguo mamia amevaa leo. Amen.
Amen.
Angeifaa?
Uh-uh.
Anasema angevaa skati peke yake. Angeifaa? Yesu mwenyewe. Lakini leo ameifaa. Mami akufi. Si unajua vile alikuwa analia anasema atakufa. Wewe umbaki, wewe unabaki. Hakuna kuacha mtoto. Mi apostle nilisema nabii wa Mungu anayesimama kwenye uwepo wa Mungu.
Amen.
Yaani mimi nilisema, sema amen.
Amen.
So unaweza sema nini mama?
Mimi narudishia Mungu shukrani.
Amen.
Kupitia maombi yako mimi nimeona Mungu.
Bwana Yesu apate sifa zote.